Mtazamaji, naamini kabisa kwamba umzima wa afya tena buheri wa afya, na kiashiria hicho kinaelekeza kwamba wakati huu tunaungana katika makala ya Kiango. Makala ya Kiango siku hii ya leo inasafiri hadi katika wilaya ya Bariadi katika kanisa la Waadventista wa Sabato Bariadi mjini, ambapo hapa ndipo lilipofanyika kambi la wainjilisti katika jimbo la Nyanza Kusini kama sehemu ya kuendana na kile ambacho kimeelekezwa katika ngazi ya jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania kwamba konferensi zote ziweze kutekeleza juma hilo ambalo limeleta tija kwa wainjilisti wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Lengo hasa la kukutana hapa ni ili kuweza kujadili mbinu mbalimbali za kuweza kufikia watu kwa ajili ya kuweza kusambaza vitabu, lakini pia kuongeza ari ya usomaji wa vitabu kwa kila mtu. Aghlabu imekuwa ikijitokeza kwamba kila kona, kila sehemu watu hushauriwa kusoma vitabu, lakini kinyume chake imekuwa ni watu wachache sana ndio wanaopenda na wanafahamu umuhimu wa kusoma vitabu. Watu wengi hasa wa Afrika hawapendi kusoma vitabu ikiwa hakuna kinacholazimisha kufanya hivyo, kama vile mitihani na kadhalika. Kwa hakika kuna maarifa mengi yaliyofichwa kwenye vitabu. Hii ndiyo sababu watu wengi waliofanikiwa husoma au hata kuandika vitabu. Ikiwa unataka kupata maarifa na kuboresha maisha yako kwa njia ya kusoma vitabu, basi ni vyema nikupeleke awali hii kabla ya kuangazia tukio hili, nikupeleke katika faida kadhaa za kusoma vitabu. Moja, vitabu huongeza maarifa, lakini pia huwezesha mtu kufikiri kwa kina. Hali kadhalika huongeza uwezo wa lugha, lakini pia huburudisha. Hata hivyo hukupa hamasa, lakini pia huokoa fedha, huongeza uwezo wa uandishi, huboresha afya yako, hukuwezesha kujenga hoja, hukuongezea kipato, hukuongezea ubunifu, huondoa msongo wa mawazo, huwezesha kuacha tabia mbaya, lakini pia huongeza uwezo wa kumbukumbu. Hayo tu ni machache ambayo yanapatikana katika faida za usomaji wa vitabu. Ili kuangazia suala hili, Kanisa la Waadventista wa Sabato linaona umuhimu wa kutekeleza haya, na hata hivyo inatenga takribani siku 5 hadi 6 kuweza kukutana na wainjilisti ambao ndio wadau wakubwa wa idara hii ya uchapaji ambao ni muhimu katika kanisa la Waadventista wa Sabato Bariadi hapa wilayani Bariadi mkoani Simiyu. Lengo hasa ni kuweza kujenga mbinu mpya katika kuwafikia watu wengi zaidi kuweza kusambaza vitabu. Hata hivyo, nami nahudhuria katika sehemu ya kambi hili ambalo limekutanisha wainjilisti wote katika jimbo la Nyanza Kusini. Lengo hasa nataka nifahamu kile ambacho kilichokutanisha hapa, lakini pia umuhimu wa kusoma vitabu. Awali hii tutasikia kutoka kwa wainjilisti mbalimbali wakizungumzia masuala mbalimbali ya uinjilisti na usomaji wa vitabu, lakini vile ambavyo ilivyo muhimu kwa kila Mwadventista Msabato kusambaza vitabu na kuweza kuvisoma. Nikukaribishe tuungane pamoja katika makala hii ya Kiango siku hii ya leo.
Mimi naitwa Faustini Magashi, ni mmoja wa viongozi wa idara ya uchapishaji katika jimbo la Nyanza Kusini, ni mkurugenzi msaidizi ambaye anasimamia kanda ya Maswa. Kuhusiana na idara ya uchapishaji, imekuwa mbaraka mkubwa mno katika maisha ya mwanadamu, maana idara ya uchapishaji ndio inayowezesha watu wengi kumfahamu Mungu. Katika idara hii inayochukua machapisho kupeleka nyumba kwa nyumba, inasaidia mambo manne kuyapokea. Moja, elimu kwa ajili ya kana familia, inasaidia kina baba, kina mama, vijana wetu wa kiume na wa kike kuelewa na kujitambua jinsi ya maisha yao ya familia katika uhusiano wao wao kwa wao, lakini uhusiano katika maisha ya familia, lakini katika jamii na namna ya kuishi katika maadili mema. Na sambamba na hayo, kuna elimu ambayo katika vitabu inapatikana kwa njia ya elimu ya afya. Vitabu vya afya vinapopelekwa katika majumba ya watu na mtu binafsi, mashirika, taasisi mbalimbali, imekuwa baraka mkubwa mno, maana watu wanapokea elimu ambayo inarudisha afya zao kuwa njema zaidi, maana kuna elimu ambayo inafunua namna ya kuwa na afya njema. Kwa hali hiyo sasa tunatolea wito kwamba kwa kusoma vitabu kunaleta maarifa makubwa ya kumfahamu Mungu, maarifa makubwa ya mahusiano ya maisha, maarifa makubwa ya kuishi kwa ajili ya kuwa na maadili mazuri.
Hapa nazungumza na Bi Margaret Mbaga ili niweze kusikia kutoka kwake vile ambavyo anazungumzia kile ambacho amekifanya hapa kwa takribani juma zima.
Natokea Mwanza, katika jiji la Mwanza. Kazi yangu ni mtunzaji wa rekodi katika South Nyanza Conference. Tumekuwa katika juma zima hapa Bariadi tukiwa katika kambi la wainjilisti wa vitabu. Kwa kweli tumefanikiwa, tumebarikiwa sana na mafundisho ambayo yametolewa katika semina hizi. Tumekuwa na mwenyekiti wetu kutoka Mara Conference, president kutoka Mara Conference akiwa kama mseminishaji mkuu, ametufundisha neno la Mungu, ametuhamasisha jinsi ya kutulia kwa Yesu na kuwa mikononi mwa Bwana. Kwa hiyo tumebarikiwa sana katika juma zima toka tulivyofika hapa siku ya Jumatatu mpaka leo tunapokamilisha hizi semina za kambi la wainjilisti wa vitabu. Tumefundishwa namna ya kuuza kitaalamu. Akishika somo hilo Pastor Ngusa kutoka Union yetu ya Ntuku ametufundisha namna ya kuuza kitaalamu. Kwa hiyo wainjilisti tumetoka hapa tukiwa wataalamu wa kuuza vitabu, wa kuwafikishia watu, wa kuongoa roho kwa kupitia vitabu. Kwa hiyo tumebarikiwa sana. Pia tumefundishwa mambo ya sera, tumejua sera za uinjilisti wa vitabu, sera za publishing, tukiwa na kiongozi wetu Pastor Onesimo akituelekeza, akitufundisha mafundisho mbalimbali. Kwa hiyo kwa kweli hili kambi limetubariki sana sisi wainjilisti. Tunapotoka hapa tunatoka na njia mpya. Wito ni kwamba tunawaita washiriki wote wajiunge na kundi hili, wajiunge na jeshi hili la wainjilisti wa vitabu, kazi ambayo tumeachiwa, kazi ambayo ni ya Yesu mwenyewe. Anahitaji watu wote tuwe wainjilisti wa vitabu, tugawe vitabu, watu waingie katika kanisa, wajue waingie kwa njia ya vitabu. Kwa hiyo tunawaita watu wote wawe wainjilisti wa vitabu. Asante sana, mbarikiwe sana.
Mara kadha wa kadha wa Tanzania, mara kadha wa kadha baadhi ya watu wasiopenda kusoma vitabu wamekuwa na mwitikio hasi katika kununua vitabu, lakini wakati mwingine kuamini kwamba wainjilisti wa vitabu na usomaji wa vitabu ni kupoteza muda. Je, nini kauli ya mhifadhi kumbukumbu katika jimbo la Nyanza Kusini? Hapa anabainisha.
Wale wenye mawazo hasi kwa njia ya vitabu tunawaalika wasome vitabu. Vitabu ndio vinafunua siri kubwa ya ufalme wa Mungu. Vitabu haviogopi. Vitabu, unaposoma vitabu unakuwa na kumbukumbu. Unapata kitu halisi, hata kama umesahau unarudi tena kusoma vitabu, unakuwa unaelewa zaidi. Watu wengi walioongolewa na vitabu ndio washiriki wenye nguvu katika kanisa. Kwa hiyo wanapokuja kwa njia ya vitabu wanakuwa ni washiriki wa nguvu. Kwa hiyo tunawaalika watu wote wale walikuwa na mawazo hasi warudi kwenye vitabu, wasome vitabu, kwa sababu unaposikia tu mahubiri yanapita, lakini unaposoma vitabu unakuwa na uelewa zaidi na unakuwa na kumbukumbu nzuri za kusoma vitabu. Kwa hiyo tunaalika watu wote wasome vitabu, na unaposoma vitabu unanunua na vitabu unawapa wengine. Kwa hiyo tuzidi kufanya uinjilisti kwa njia ya vitabu, watu wengi watajiunga na kanisa na watajua ukweli kutokana na vitabu hivi.
Mtazamaji, tukiwa hapa Bariadi tunataka kuendelea kufahamu mambo mengi hasa kupitia idara hii ya uchapaji. Lakini hapa nataka nifahamu haya kupitia kwa mkurugenzi msaidizi wa idara ya uchapaji ambaye anasimamia hapa katika kanda hii ya Bariadi, yale ambayo ameyatekeleza kuhakikisha kwamba idara hii inaimarika zaidi, lakini pia mikakati ya kujiendeleza na hata kutambulika zaidi ya sasa. Hapa ataweza kubainisha.
Mimi naitwa Jennifer Joseph Gilihe, ni mkurugenzi msaidizi wa kanda hii ya Bariadi. Wiki hii tulikuwa na kambi kubwa la wainjilisti wa vitabu South Nyanza. Ni kambi ambalo halijawahi kutokea, ni la kwanza katika Tanzania yetu na Union yetu. Tunamshukuru Mungu, katika kambi hili tumebarikiwa sana. Kwanza tumepata upendeleo kwa sababu hili kambi ni la conference. Kawaida lingefanyikia kule Mwanza makao makuu, lakini Mungu akaona kwamba liletwe hapa kwa manufaa ya kanda ya Bariadi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu na jina lake litukuzwe sana. Siku ya leo pia ninamshukuru Mungu kwa sababu kupitia hili kambi tumepata na sadaka kwa ajili ya ujenzi wa ofisi yetu.
Katika kanda hii ya Bariadi Mungu ametubariki sana kwa sababu tuna mikakati mikubwa sana. Mikakati ya mwaka jana tumekuwa na wainjilisti wengi waliofanya kazi kwa bidii, wengine wamefikia magoli cheti cha tatu na cha pili. Na mwaka huu tuna mpango kwamba Mungu atusaidie wapatikane wainjilisti ambao watafikia magoli cheti cha tatu. Tumekadiria kufikia watu 20 cheti cha tatu, na Mungu atusaidie. Na pia katika mwaka huu tuna mkakati wa kukamilisha kujenga hili jengo letu la idara ya uchapaji likamilike na tuingie mwezi wa pili tunalikamilisha na mwezi wa tatu tunaingia. Na tukishamaliza huu mkakati mwingine, tuna mkakati mkubwa kabisa, tunataka kwamba tuwe kioo Tanzania nzima, ikiwezekana division nzima katika idara ya uchapaji. Tuna mpango wa kununua gari ambalo litakuwa nasafirisha wainjilisti, wanaenda sehemu mbalimbali, wanapeleka machapisho bila kuhangaika, na hilo gari litakuwa mradi mkubwa kwa ajili ya maendeleo ya kazi ya Bwana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Karibuni sana, karibuni sana. Mikakati mingine tuna mpango wa kufanya effort kubwa sana ambayo italeta watu kwa Yesu. Na tuna mkakati mkubwa mwingi wa kuleta wainjilisti wengi, kuzalisha wengi ambao wataingia nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kusaidia watu, kuwaelekeza kwamba Yesu amekaribia kiasi gani na wajiandae.
Je, ni upi wito wako kwa wakazi wa Bariadi ili kuhakikisha kwamba mikakati hiyo inaweza kufanikiwa kupitia kanisa la Adventista wa Sabato na kanda hii ya Bariadi, hasa katika nyanja ya uinjilisti? Hapa anabainisha.
Wito ni kwamba ningependa kuwashirikisha washiriki wote wa kanisa la Bariadi na katika kanda hii na South Nyanza, tushirikiane kwa kazi ya Mungu. Tukishirikiana, we ni mshiriki, hauna karama ya kubeba mkoba, chukua vitabu upeleke kwa jirani yako, upeleke kwa mostarini, upeleke magerezani, maana watu wamekata tamaa. Lakini kupitia wewe ukitoa pesa yako ukanunua vitabu hata 100 au kimoja, mtu mmoja anaweza akaokolewa kupitia fedha yako uliyoitoa. Na wito wangu ni kwamba tusome sana vitabu tupate kuelewa kile Mungu anachohitaji katika maisha yetu.
Hivyo ndivyo ambavyo tunashuhudia kile ambacho kimefanyika hapa. Lakini zaidi sana tunataka kufahamu kwa wale waliokambika katika siku hizo ambazo zilikuwa za kambi lililofanyika hapa katika mtaa wa Ntuzu hapa Bariadi. Na hapa nitaweza kutembelea makambi mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba nazungumza na watu ambao walikambika hapa na kile ambacho wamejifunza katika juma zima la makambi ya idara ya uchapishaji na uinjilisti katika jimbo la Nyanza Kusini.
Mimi kwa majina naitwa Asante John Mairere. Mimi natokea Mwanza, ni msaidizi wa wainjilisti wa vitabu, nikiwa msaidizi wa Pastor Onesmo Daniel. Mimi niko katika kanda ya Nyakato katika jijini Mwanza. Nafurahi sana kuwa katika makambi haya mazuri, makambi ya pekee katika kanisa hili la Bariadi. Tumejifunza mambo mengi wapendwa katika Bwana, mambo mengi ambayo ni mazuri, ambayo yanatujenga, yanatufundisha ili tupate kuwa wakomavu wa kiroho, tukifanya kazi ya Bwana kwa nguvu zote, tukiingia nyumba kwa nyumba, maofisini na maeneo kadhalika. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, tuko hapa kwa ajili ya mafunzo maalum kabisa kwa ajili ya uinjilisti wa vitabu. Mwinjilisti wa vitabu ni mtu muhimu sana ndani ya kanisa na ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Anafanya kazi nzuri ya kiroho, kazi yenye baraka, kazi takatifu, kazi isiyokuwa kifani, kazi ambayo inaharakisha ujio wa marejeo ya Yesu Kristo kuja mara ya pili. Hivyo wapendwa katika Bwana, muonapo wainjilisti mahala popote wanapokuwa, wainueni kwa kutoa kila mlicho nacho kwa ajili ya kuinua kazi ya Bwana, kwa kununua maelfu ya vitabu, ili vitabu vipate kusambazwa, watu wapate neno la Mungu na watu wamjue Mwokozi wetu Yesu Kristo na wampokee kuwa Bwana katika Mwokozi katika na maisha yao yote. Hivyo kazi ya uinjilisti ni kazi yenye furaha, kazi yenye amani, kazi ambayo inakuza maisha ya kiroho ya mwanadamu. Mkristo yote anayeingia ndani ya kanisa, anapojiunga na kazi hii, Ajue ya kwamba maisha yake yanapanda kutoka chini, yanapanda kuelekea juu, hatimaye siku moja atauona ufalme wa mbinguni. Maana anaonana na watu wengi kwa siku kuandaa kwa ajili ya marejeo ya Yesu Kristo anapokuja mara ya pili.
Mtazamaji, bado nipo katika sehemu hizi ambazo wainjilisti hawa wamekambika hapa katika kanisa la Adventista wa Sabato Bariadi Central kuweza kubaini vile ambavyo wameweza kujifunza mambo mbalimbali. Na pia hapa nitaweza kuungana na mwinjilisti mwingine kuweza kuzungumza kile ambacho amekifurahia uwepo wake hapa katika kambi hili.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake ambao amekuwa pamoja nasi. Ninashukuru sana kwa katika kambi hili. Mimi ninaitwa Priska Ndege, ni msaidizi wa mkurugenzi wa conference. Ninamshukuru Mungu kwamba aliyeanzisha kazi hii ni yeye mwenyewe kuanzia pale mlima wa Sinai. Na kazi hii ya idara ya uchapaji inapeleka vitabu nyumba kwa nyumba na inafika mahali ambapo mchungaji hawezi kufika, na inafika kwa watu ambao wamekata tamaa kwa kila mmoja mmoja, na inafika kwa watu ambao wanahitaji faraja. Na tunapokuwa tunafika katika nyumba za watu tunakutana na shida mbalimbali. Kwa hiyo tunawasaidia kwa sababu wengine tunawaokoa kupitia nakala za neno la Mungu, na kwamba kazi hii ya vitabu ni kazi ambayo kila mmoja ataweza kuishiriki kwa njia mbalimbali. Kuna wainjilisti wa part time na kuna wainjilisti wa full time na kuna wainjilisti wa kuchukua neno la Mungu na kuwagawia wengine. Kwa hiyo ni kazi ambayo inamcha Mungu na inaendeleza kazi ya Mungu pasipo kujali huyu ni nani, hata kama asingeweza kusoma lakini atabaki na nakala yake. Na pia ninashukuru kwa ajili ya kuwepo katika kambi hili. Kambi hili tunashukuru uongozi wa Union pamoja na conference na kwa ujumla, ambavyo kwamba wameweza kuleta kambi hili kwa ajili ya kutusaidia sisi wainjilisti, ili ambao tumekata tamaa tuweze kuinuka, ili ambao tumevunjika moyo tuweze kuona kwamba kazi hii ni ya muhimu, maana kila mmoja anaokolewa kupitia neno. Kwa sababu kama isingekuwepo neno lililoandikwa, nina imani hata kanisa lisingekuwepo, kwa sababu kila mmoja ameweza kuijua nuru kupitia hilo neno. Na pia ninamshukuru Mungu tu kwamba katika kambi hili tumejifunza mambo ambayo yatamrejesha tena mwinjilisti kuweza kusonga mbele na kufikia magori. Wito wangu ni kwamba kila mmoja tuweze kumfikia na aweze kuwa tayari kwa ajili ya kuchukua neno la Mungu na kusoma, maana watagundua hazina za wokovu kupitia makosa mbalimbali au dhambi mbalimbali ambazo wanaweza kukutana, wakamjua Mungu, wakaungama, wakatubu na Yesu akarudi, wakaokolewa.
Hapa napata fursa ya kuzungumza na mkurugenzi wa idara ya uchapishaji katika jimbo la Nyanza Kusini, Mchungaji Daniel Onesmo, ambapo hapa naye anabainisha vile ambavyo tukio hili limekuwa na mguso wa pekee iliyofanyika katika jimbo hili na kuunganisha wainjilisti wote katika jimbo la Nyanza Kusini.
Mimi naitwa Mchungaji Onesmo Daniel, mkurugenzi wa uchapishaji katika jimbo la South Nyanza, na tuko hapa kwenye Bariadi kwenye makambi ya wainjilisti wa vitabu. Makambi haya yamekuwa na mvuto mkubwa sana katika mwaka huu, yameleta wainjilisti wa vitabu zaidi ya watu 300. Na jimbo hili lina kanda 7 na kanda zote zimekuja hapa na viongozi wake. Na tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya kambi hili ambalo lilianza Jumanne, waliingia Jumatatu, tuanze Jumanne tukiwa na wachungaji ambao wamekuja kutoka makao makuu ya jimbo la Mara, mwenyekiti wake Pastor Ojwang, lakini Pastor Ngusa tumekuwa pamoja naye. Tumebarikiwa sana katika kambi hili na watu washukuru sana liweze kuendelea vizuri.
Je, ni upi wito wa Mchungaji Onesmo kuhusiana na masuala ya uinjilisti kwa Waadventista wa Sabato, lakini pia kwa wainjilisti wanaopatikana katika jimbo la Nyanza Kusini, lakini pia wanaopatikana katika Union ya Kaskazini mwa Tanzania na Tanzania kwa ujumla? Hapa anabainisha.
Wito wangu kwa upande wa wainjilisti wa vitabu, kwa upande wa washiriki, tunaomba kwamba washiriki wote katika Southern Nyanza Conference waweze kuitikia usomaji wa vitabu. Maana usomaji wa vitabu ndio sauti ya Mungu inanena kupitia katika uchapishaji. Na pili yake tunaomba kwamba washiriki vijana waweze kuingia katika huduma hii ya kupeleka ujumbe nyumba kwa nyumba, ambayo ni kazi ya Mungu aliyoanzisha tangu zamani. Na nataka vijana wa kiume na kike waweze kuingia katika swala kama hili.
Lakini pia ndani yake kuna wainjilisti ambao ni part time, yani wainjilisti ambao wamejiajiri wao wenyewe, wameajiriwa serikali, wana mambo yao wenyewe, wanaweza wakaingia katika huduma hii kupeleka vitabu nyumba kwa nyumba. Hao wanaitwa part time, ni wale ambao wana mambo mengine ya kwao. Hata vijana wanafunzi wanaweza kufanya kazi ya namna hii, wanahitajika sana. Hata kwaya zenyewe katika kundi hili au katika makambi haya kuna kwaya moja inaitwa Umoja, imeingia katika huduma ya kupeleka ujumbe nyumba kwa nyumba. Wameamua wao wenyewe kama kwaya, watu wanachanga vitabu, wananunua vitabu, wanapeleka nyumba kwa nyumba, hata magerezani na shule na katika hospitali. Kwa hiyo ni huduma hii inahitajika sana katika conference yetu na katika union nzima. Wito wangu ni kwamba vijana mahali popote pale waweze kujiunga na huduma hii ya uchapishaji mahali popote wanapokuwa.
George Ojwang ni mwenyekiti wa jimbo la Mara katika kanisa la Adventista wa Sabato, anasema kuwa katika juma zima la kambi hilo lililofanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Bariadi Central, wamejifunza mambo mbalimbali, huku akitoa rai kwa waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato kuwa chachu ya usomaji vitabu, huku katibu mkuu jimbo la Nyanza Kusini Mchungaji Elias Stevens akibainisha kwamba usomaji wa vitabu ni muhimu katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
Ninaitwa Mchungaji George Ezekiel Ojwang, mwenyekiti wa Mara Conference. Nipo hapa Bariadi katika mkutano mkubwa sana ya makambi ya wainjilisti wote South Nyanza Conference. Mkutano ambao umetubariki sana na tumekuwa na wainjilisti zaidi ya 100 waliopata nafasi ya kuhudhuria katika makambi haya. Wamekambika kabisa hapa kwa muda wa juma nzima na tumejifunza mambo mengi sana. Sisi pia washiriki wote tuwe wasomaji. Tujue kwamba vitabu vina faida kubwa sana. Vinatusaidia katika mambo ya afya, vinatusaidia katika masuala ya mahusiano, mambo ya ndoa. Vitabu vinatusaidia pia katika mambo mbalimbali yanayohusiana na shughuli za kila siku. Kwa hiyo nitoe wito kwa waumini wote pamoja na idara hii ya uchapishaji, lakini kwamba pia sisi wenyewe ambao ndio wabeba nuru, sisi tulio na nuru hii, basi tuvisome hivi vitabu, alafu tunapovisoma tuvichukue, tuvibebe, tuwapelekee na watu wengine ili waweze kupokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yao.
Wakati idara zingine zote zitakapokuwa zimekoma, idara ya vitabu, wainjilisti wa vitabu watapenya kila kona na kumaliza kazi. Nipende kuwaita wale ambao bado wanaweza wakajisikia kuwa na nguvu kujiunga katika kazi ya uinjilisti wa vitabu kama ambavyo tumeona wengine walivyoitwa pale. Lakini wito wangu wa pili ni waite washiriki wote kujiunga na kazi hii kwa kutumia mali zao, kutoa fedha, kutumia nguvu na vitu vingine kuwasaidia wainjilisti wa vitabu ili kununua vitabu na kuvigawa mahali mahali, na hususan katika maeneo ambako watu au injili yetu ya Waadventista Sabato haijafika kwa nguvu kama ilivyo katika maeneo mengine. Mungu awabariki sana.
Naye Daktari Ngusa anabainisha kile ambacho kina nguvu katika usomaji wa vitabu na vile ambavyo inatakiwa kufanyika kwa kila mtu awaye yote.
Ninaitwa Mchungaji Jacob Ngusa kutoka Home Health Education Service, Northern Tanzania Union Conference. Vitabu vinavyobebwa na wainjilisti wa vitabu na wanavyokwenda navyo nyumba kwa nyumba ni vitabu ambavyo vimesheheni hazina ya maarifa ambayo haiwezi kupatikana mahali pengine. Ni vitabu ambavyo vimeandikwa kwa uongozi na maarifa yanayotoka kwa Mungu. Wainjilisti wa vitabu wanapoondoka katika miji yao wakienda nyumba kwa nyumba, wanatembea malaika na malaika watakatifu. Roho Mtakatifu anatangulia kule, anashawishi mioyo ya wateja kabla vitabu havijafika. Kwa hiyo hii ni kazi takatifu, kazi ya Mungu, kazi ambayo ndiyo itamaliza utaratibu wa kuikamilisha historia ya ulimwengu mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo tunatoa mwito kwa waumini wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato kujiunga na kazi hii takatifu. Wanaweza wakajiunga na kazi hii kama wauzaji wa part time. Wanaweza wakajiunga na kazi hii kama wainjilisti wa kudumu, watakaoondoka cheti cha kwanza kwenda cheti cha pili, watakaoondoka cha pili kwenda cheti cha tatu, ambacho ni cheo cha juu kabisa. Kazi yake hiyo ni sawasawa na wachungaji. Mungu abariki kazi yake katika ulimwengu huu. Usomaji wa vitabu una mguso wa moja kwa moja, kwa sababu ni mtu mwenyewe anaguswa na karatasi, anaguswa na sauti isiyoonekana. Kwa hiyo tunahimiza watu kuendelea kusoma, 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 kusoma ili wakue kiakili, wakue kimwili, wakue kijamii na wakue kiroho, na mwisho kukamilisha kazi ya Mungu hapa duniani. Tumegundua kwamba ulimwengu una njaa kubwa sana. Kwa mfano, Wakati wa korona sauti zote zilinyamaza, lakini vitabu viliendelea kupenya, kupenya, kupenya na kuwasaidia watu mbalimbali. Kwa hiyo tunawatia moyo watu kwanza kujiunga na kazi hii na pia kusaidiana kuvisambaza kama majani katika ulimwengu huu.
Naye mchungaji wa mtaa wa Ntuzu, Mchungaji Michael, anabainisha vile ambavyo mkutano huu umefanyika katika mtaa wake na kushiriki kama mwenyeji wa uandaji wa mkutano huu na vile ambavyo umeweza kuweka chachu katika kuhakikisha kwamba usambazaji wa vitabu na usomaji wa vitabu kupitia wainjilisti katika kanisa la Waadventista wa Sabato unasambaa, unaenea katika maeneo yote na kuwa chachu ya watu kuweza kumjifunza Mungu.
Ninaitwa Marco Fabiani Mlingwa, mchungaji wa mtaa huu wa Ntuzu, ambapo mikutano hii ya makambi ya wainjilisti wa vitabu imefanyika. Kwa mara ya kwanza imefanyika mikutano hii na imefanyika hapa Bariadi. Sisi kama wenyeji wa mikutano hii tunashukuru sana kuletewa mkutano huu na union yetu. Jambo la kwanza tunaona kwamba kupitia makambi haya ya mkutano huu msisimko mkubwa umekuwepo miongoni mwa watu kuona umuhimu wa idara hii ya uchapishaji ndani ya kanisa. Kwa muda mrefu baadhi ya watu walikuwa hata wajui umuhimu wake, na wengine hata waligeuza kuiona kama hii idara ni idara ya biashara, kwamba watu wanauza vitabu ili wapate fedha waweze kuwini maisha yao. Lakini kupitia mikutano hii watu wamejua umuhimu wa idara hii ndani ya kanisa, kwamba ni nguzo ya maana na ya msingi sana katika uinjilisti ndani ya kanisa, hasa kuwafikia wale ambao kimsingi bado hawajapokea habari hizi za Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa Bariadi imeacha msisimko mkubwa.
Mtazamaji, bila shaka umeelewa umuhimu wa usomaji wa vitabu, lakini pia umuhimu wa kushiriki katika kwa mwinjilisti, kwa maana ya kwamba kuweza kusambaza vitabu mbalimbali vinavyojenga hasa katika masuala ya afya na kiroho, ambao huu ni mpango wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania na ulimwenguni kote kuweza kuwafikia watu kupitia masuala ya usomaji wa vitabu. Mimi ni Hussein Karia ambaye nimekuandalia makala hii ya Kiango. Endelea kuitazama Hope Channel Tanzania, endelea kufuatilia vipindi mbalimbali. Nikutakia wakati mwema.